Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi oye! Barabara safi! Muungoni mpo? Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sisi tunasema miaka 62 ya mapinduzi, hatutaki kumwacha mtu nyuma, na ni vyema tukaonesha pia uwezo tulionao, na bila shaka hata mazingira yanaonesha moja kwa moja barabara tulizonazo, na kupitia uwekaji wa jiwe la msingi itatusaidia sisi wananchi kuepesisha harakati zetu, na hata biashara pia zitakuwa na zile ajira, uwezeshaji utachukua nafasi hapa. Naomba tumpongeze Dr. Mwinyi, lakini naomba pia tuwapongeze viongozi wote ambao wanamuunga mkono Dr. Mwinyi, wanamsaidia bega kwa bega katika kuipatia maendeleo nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumkaribisha Katibu Mkuu, naomba nimtambue kwa mara nyingine tena, nimtambue meneja miradi kutoka Iris. May I kindly request you to recognize the project manager from Iris. We appreciate to having you. Thank you so much. Lakini pia tunaye mkurugenzi wakala wa barabara, naomba tumpongeze sana, amefanya vizuri sana, na hata haya ambayo tunayaona leo ni miongoni mwa matunda ya utendaji wake. Lakini sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ili atoe taarifa za kitaalamu, na baada ya hapo amkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Hamida Musa Khamis. Karibu sana Katibu Mkuu.
Size. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Shabani Ali Othman, Waziri wa Vijana, Ajira na Uwezeshaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Hamida Musa Hamis, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini, Mheshimiwa Othman Ali Maulid, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kusini, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Kusini, Katibu Tawala Wilaya ya Kusini pamoja na Mkurugenzi wa Baraza la Mji wa Kusini, waheshimiwa viongozi mbalimbali, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, wafanyakazi wenzangu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, vyombo vya ulinzi na usalama, bila kumsahau mwakilishi kutoka Iris na mkurugenzi wa wakala wa barabara. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetakiwa nitoe maelezo mafupi yanayohusiana na taarifa ya kitaalamu ya barabara ambayo umeizindua muda mfupi uliopita. Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa katika hali ya afya njema na furaha. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nichukue fursa hii kushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, na vile vile kukupongeza tena kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi kwa kuweza kukuteua tena katika kipindi cha pili cha awamu ya 8 kwa kumsaidia kufanya shughuli zake za kuendesha serikali za kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda pia kutoa shukrani na pongezi zetu dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutuletea maendeleo hasa ya miundombinu ya barabara katika kila kona ya visiwa vyetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako sasa naomba kutoa maelezo mafupi ya kitaalamu kuhusiana na ujenzi wa barabara ya Muungoni Skuli Pwani Duta yenye kilomita 2.65 na Pwani Duta Shishimame Ring Roads yenye kilomita 2.25 ambazo leo hii umeziwekea jiwe la msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hizi ni miongoni mwa barabara za ndani zenye jumla ya urefu wa kilomita 140.95 zinazojengwa Unguja kwa kiwango cha lami kati ya kilomita 275.95 za Unguja na Pemba. Serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilisaini mkataba na kampuni ya Uturuki Iris Asir tarehe 22 Novemba 2021 wa ujenzi wa barabara za ndani zenye jumla ya urefu wa kilomita .95 za Unguja na Pemba kwa teknolojia ya chip seal double surface dressing kwa gharama za dola za Kimarekani 80,000 na 300,000 bila ya VAT. Pia wizara ilisaini mkataba na kampuni ya Mawi tarehe 18 Machi 2024 kwa ajili ya kuweka lami ya moto kwenye barabara hizo kwa gharama za dola ya Kimarekani 79,167,226 bila VAT, na kufanya ujenzi wa barabara hizo kufikia jumla ya dola za Kimarekani 159,467,226 bila VAT, na mradi huu unasimamiwa na taasisi yetu ya wakala wa barabara ambao ni ZANROADS. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiasi cha dola za Kimarekani milioni 2,829,257.24 sawa na wastani wa bilioni 7 za Kitanzania za mradi zinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa barabara hizi hadi kukamilika kwake. Ujenzi wake ulianza tarehe 17 Januari na unatarajiwa kukamilika mwanzoni mwa Januari 2026 kwa kiwango cha lami ya moto, ambapo hadi sasa zimewekwa tabaka za lami ya maji prime coat zikisubiri kuwekewa lami ya moto. Barabara hizi ni za daraja la barabara za mchipuo, yani feeder roads, zenye jumla ya urefu wa kilomita 4.9 na upana wa wastani wa mita 6.5 ambazo zinajumuisha eneo la usalama watembea kwa miguu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye barabara hizi pia kumejengwa madaraja madogo madogo, yani culverts 8. Vile vile katika kuepusha ukataji wa barabara kwa ajili ya kupitisha miundombinu mbalimbali, tumeweka service duct 5 katika barabara hii kwa ajili ya kupitisha miundombinu ya maji, umeme na mingineo. Pia ili kuimarisha usalama wa watumiaji wa barabara, barabara hii zitawekwa michoro ya barabarani ya usalama, matuta na alama nyingine za kiusalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, napenda tena kutoa shukrani zetu za dhati kwako binafsi kwa kukubali kwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi wa barabara hii katika kipindi cha kuadhimisha miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aidha, tunawapongeza wote tulioshirikiana nao wakati wa ujenzi, wakiwemo Waheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, madiwani, masheha na wananchi kwa ujumla ambao barabara hii ilipita, kwani wakati wa kujenga barabara tunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinawafikia wale ambao wapo kwenye eneo la barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani ziwaendee wataalamu wa barabara Zanzibar kwa usimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa barabara hii na kuhakikisha barabara zinajengwa kwa viwango na vigezo vilivyowekwa. Pia tunawapongeza kampuni ya Iris, JVSR na Mawi kwa kufanikisha ujenzi wa barabara hii na kuwataka waongeze kasi ya ujenzi ili barabara hii na barabara nyingine zilizobakia zikamilike kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni amani, umoja ndio dira ya maendeleo, maendeleo yetu, mapinduzi daima. Naomba kuwasilisha. Asante.
Haya, asante sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Asante Engineer Ali Said Bakari, Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Na sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Hamida Musa Khamis, ili atoe salamu, ahutubie hadhira hii na baadaye tutaendelea na utaratibu wetu.
Kusini jaje? Hamjaamka eh? Kusini jaje? Mapinduzi! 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 Tutalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi Shabani Ali Othman, Waziri wa Vijana, Ajira na Uwezeshaji, Ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kusini Othman Ali Maulid, Mkurugenzi wa Wakala wa Ujenzi wa Barabara hapa Zanzibar kaka yangu Cosmas, mwakilishi wa Iris, wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya, mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kusini, ndugu watendaji mbalimbali uliopo, wataalamu, wakurugenzi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na mkurugenzi wa Baraza la Mji Kusini, ndugu wananchi wenyeji wa shehia hii mkiongozwa na sheha wa shehia ya Muungoni na masheha wengine mliopo, wageni waalikwa, watendaji mbalimbali wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana asubuhi ya leo tukiwa katika ratiba ya siku ya pili ya sherehe za miaka 62 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambazo tulianza nazo jana kwa zoezi la usafi nchi nzima. Lakini pili ni kushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kuungana na wananchi wa shehia ya Muungoni na maeneo jirani katika wilaya hii ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, katika shamra shamra hizi. Na kwa hakika tumefurahi kwamba waziri aliyepangiwa shughuli hii anahusika na maendeleo ya vijana, na miongoni mwa mahitaji makubwa ya vijana wa wilaya Kusini ni barabara. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Waziri kuungana na sisi leo, lakini pia niwashukuru viongozi wa wizara hii wakiongozwa na Katibu Mkuu kwa kuendelea kutoa mashirikiano makubwa na uongozi wa mkoa wa Kusini Unguja na wilaya zake zote mbili katika kusimamia masuala ya miundombinu ya barabara, kuona kwamba wananchi wanatokana na changamoto zinazowakabili kwa kukosa miundombinu bora na imara ya barabara. Lakini kwa kuwa leo tunaanza ratiba ya sherehe za Mapinduzi, na miongoni mwa mambo ambayo tumeanza nayo ndiyo ambayo yalikuwa changamoto kubwa kwa wilaya yetu ya Kusini, masuala ya barabara. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wakati anapita katika maeneo yetu kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu, aliwahi kutamka kwamba ana dhamira ya dhati katika kipindi cha miaka 5 inayoanza kuifungua zaidi Kusini. Na kwa hakika tumeanza kuona kufunguliwa Kusini kwa kuanza na miundombinu bora ya barabara. Tunamshukuru hivyo kwa sababu sasa hivi takriban barabara kuu zote za wilaya ya Kusini zimekamilika au ziko katika hatua za mwisho za kukamilishwa ujenzi wa barabara. Lakini barabara za ndani kama ambavyo katibu kasema kwenye taarifa yake ya kitaalamu, nazo zimeanza, na ushahidi ni hii barabara ya leo ambayo tunakwenda kuiwekea jiwe la msingi na karibuni itakamilika kwa ajili ya kuendelea kuitumia.
Familia.
Niwashukuru sana viongozi wa wizara hii kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua, ujenzi wa barabara unagusa maisha ya watu. Mara nyingi tunapokuwa tunaanza taratibu za ujenzi, tunalazimika kuwa na vikao vingi na wananchi vya kuwaelewesha dhamira ya serikali kwa kuunganisha na changamoto zao, na wakati mwingine huwa tunachelewa kuanza ujenzi ili tuende sambamba na wananchi, maoni yao, kwa sababu zaidi barabara za ndani zinahitaji maoni ya wananchi, kwa sababu wao ndio wanaotumia na wao ndio wanaojua maeneo yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana wizara, na hizo ndizo salamu za wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, kwamba tumekuwa tunakaa pamoja mara nyingi Wataalamu wao wamekuwa wasikivu, wanatusikia pale ambapo tunatoa ushauri kulingana na maeneo yetu na hatimaye tunaweza kukamilisha shughuli zetu kwa wakati. Mheshimiwa, mkoa wa Kusini Unguja ni mkoa ambao uko salama na tunaishi ndani ya kauli mbiu ya mapinduzi ya mwaka huu wa 62. Mkoa uko katika hali ya mshikamano, mashirikiano makubwa na wananchi wako katika hali ya usalama na amani, na ndio maana tunaweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii na kisiasa. Kwa muktasari, hizo ndizo salamu za wananchi wa mkoa wa Kusini kwa leo, lakini zaidi na zaidi, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba uendelee kushirikiana na sisi, si katika hili la leo. Tunafahamu kwa dhima ulionayo kwenye wizara inayohusika na vijana, inayohusika na ajira na uwezeshaji, tutaendelea kukuona ndani ya mkoa wa Kusini Unguja mara kwa mara. Lakini tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja tutaendelea kushirikiana nao. Tunawaombea dua kila siku kwa sababu tunajua pasipo wao maendeleo yetu yanaweza yasiwe vile ambavyo tunatarajia, lakini tuko nyuma kuwaunga mkono wakati wote, kuona kwamba na wao kwa kutuona tukiwa tunawasapoti kwenye kila kitu wanaendelea kutuletea maendeleo zaidi na zaidi. Baada ya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuombe kwa heshima na taadhima wananchi wa shehia ya Muungoni, Muyuni, Makunduchi, Mtende na shehia nyingine, wote wako hapa, wawakilishi wao wakiwaunga mkono ndugu zao wa Muungoni katika kufurahia miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa ujenzi wa barabara hii ambayo leo unatuwekea alama ya jiwe la msingi. Mheshimiwa, karibu uzungumze na hadhara hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye! Mbona jamani kama mmelala hivi? Walosema hatuwezi. Wizara ya Ujenzi oye! Asanteni sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kabla ya kuja hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tumwalike kidogo kijana wetu kwa ajili ya kutughania utenzi ambao umebeba ujumbe mzuri sana, lakini baadaye tutamwomba tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini aje hapa kwa ajili ya kukaribisha wewe. Sasa naomba tumpigie makofi mengi sana kijana wetu, na hatukatazwi kumtunza. Tumtunze, tumuunge mkono, na bila shaka mashairi hayo yatakuwa yamebeba ujumbe mkubwa sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Haya, naomba kijana wetu ujitahidi. Na wapo wawili hawa, hawana dogo. Sasa mmejificha mic.
Hey. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello.
Halo, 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 halo. Halo, halo, halo.
Wakwezi
Wakwezi na wakulima,
hapo walipokutana,
maneno aliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema, mapinduzi tutashinda lazima.
Mapinduzi
Twanza kwa tabasamu, kuchoea kwa kaumu. Salamu alaikum nyote mlohudhuria.
Mgeni rasmi na wazee shikamoni, tunasema karibuni nyote tujumuike pamoja.
Karibu wetu Waziri Shabani mashuhuri, ni shujaa na jasiri, utu amejaliwa.
Waziri wa vijana na ajira twamuona, uwezeshaji wapana vizuri wasimamia.
Na mkuu wa mkoa huna shaka huna doa, hofu na shaka ondoa, mama karibu tunakwambia.
Na mkuu wa wilaya naye amehudhuria, Uthmani mheshimiwa karibu katulia.
Leo mambo era wera jamaa, kusudi yetu dhamira, ufunguzi barabara ndo lengo tulolijia.
Tupo Muungoni skuli ni barabara kwa kweli, ni pwani dutawali ujenzi umeanzia.
Kilomita 2 zino pointi 6.5, ujenzi uanza pano jamaa wa barabara murua.
Pia ziwapo nyingine pwani duta chamane, ifiki tuyaone kilomita 2 pia.
Ukamilika mpango wa ujenzi si uongo, ring road za viwango iwapo inavutia.
Mradi madhubuti uliojengwa kwa dhati, viongozi wapo fiti hao ili wamesimamia.
Barabara yenye tija jamaa itaongoza faraja, zamani tulingoja hatimaye imekuwa.
Ujenzi Matunda tumeona leo tunajivunia.
Haya ndo mafanikio mazuri yenye upeo, ni matunda ambayo jamaa tuliyoyatarajia.
Matunda ya mapinduzi leo twayaona wazi, tena bila ubaguzi sote twajifaidia.
Wananchi tunacheka, sote tunafurahika, mradi huu hakika vyema tumeupokea.
Kwa wakati muwafaka mradi umetufika, ni ishara iso shaka kwamba sisi tunathaminiwa.
Tunasema wazi wazi shukrani na pongezi kwa wote wasimamizi, kheri tunawaombea.
Hii kwetu ni imani kwamba mnatuthamini, hivyo zetu shukurani wajibu kuzipokea.
Tunachoahidi hapa hatuwezi kuwatupa, tutawaenzi twapa sie kwa dua kuwaombea.
Shukurani twakariri jamaa kwake wetu jemedari, Rais Mwinyi hodari, kiongozi hana doa.
Dokta Mwinyi oye! Huyu ni rais wetu, shujaa mpendwa wetu, kwa ari na uthubutu Mungu amemjalia.
Kaweka wasaidizi ambao ni wabobezi, tena wanachapa kazi hao ili kumsaidia.
Ni rais wa mfano, anawajibika mno, kwa busara na maono nchi aitumikia.
Na ndipo akachagua waziri asona doa, busara nyingi kapewa, sote twamuaminia.
Pongezi zetu zaidi jamaa ni kwake Dokta Khalidi, waziri mwenye juhudi, baba twamuaminia.
Ni waziri wa ujenzi hodari, mchapa kazi, astahili pongezi kwa anavyojitolea.
Amethibitisha kuwa mtu mzima ni dawa, ndipo akaaminiwa yeye kwenye kiti kurejea.
Pia na wake naibu ni shujaa na tabu, anatimiza wajibu kwa kazi amebobea.
Kupongeza twathubutu sie katibu mkuu wetu wa ujenzi methubutu, vyema nasimamia.
Mkurugenzi mashallah, wakala wa barabara ni Cosmas Masola, hongera tunamwambia.
Mkandarasi mjenzi, pokea zenu pongezi, Iris nzuri kazi
Kwa wote wakurugenzi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi sawia.
Kadhalika na kamati nyinyi iloandaa mkakati, shukurani madhubuti sisi twawafikishia.
Pongezi kwa kila hali, wafanya kazi kwa hili, mmechakarika kweli, wizara ya watambua.
Pongezi kwa kila hali, wenyeji wa jimbo hili, Paje twafurahi kweli, nyie vyema mmetupokea.
Shukurani za kutosha pia twazibubujisha, wote mlofanikisha jambo hili kutimia.
Pia twaomba zaidi siye jamii mujitahidi kutunza huu mradi udumu na kubakia.
Sote tunalo jukumu kutunza na kuheshimu, ili ipate idumu hadhi isijepotea.
Pia tunawaombeni wananchi kwa yakini, tuidumishe amani isije ikapotea.
Na kutokana na muda hatuna lola ziada, tutaonana baada Mola akijalia.
Tuliosoma bayana siye na Amina
Ni Aisha nami tunawashukuru sana.
kwa utulivu murua. Asante.
Asanteni sana. Asanteni sana wasomaji wa utenzi. Naomba tuwapigie makofi mengi tafadhali. Mheshimiwa, sasa kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja na baadaye umkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi ili kuhutubia hadhira hii.
Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima naomba sasa nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu.
Okay. Miaka 62 ya Mapinduzi hoye! Kusini hoye! Dr. Mwinyi hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakandarasi wetu wa ujenzi wa barabara hii, kampuni ya Iris ukisimamiwa na wakala wa barabara nchini ZBA, viongozi mbalimbali, kamati ya ulinzi na usalama, ndugu wananchi, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa nafasi asubuhi ya leo kuja katika mkoa wa Kusini kwa wingi kabisa kwa ajili ya tukio kubwa hili la uwekaji wa jiwe la msingi wa barabara yetu ya Muungoni Skuli yenye urefu wa kilomita 2.65 pamoja na ile ya Ring Road ya Shashamane yenye urefu wa kilomita 2.25. Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kusini kwa kujitokeza kwa wingi katika mwanzo wa pili wa sherehe zetu hizi ambazo kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyokwisha kusema, nafikiri kwa Kusini mtakuwa mmeanza jana. Nachukua fursa hii pia kwa heshima kubwa kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kufanya kazi zake na kutekeleza majukumu yake kwa maslahi mapana ya wananchi wa Zanzibar, mikoa yote mitano, lakini wananchi wote kwa ujumla, kwa kuendelea kutupatia miradi mikubwa ya maendeleo na kuifungua nchi yetu kwa barabara kubwa ndefu pana zenye kiwango cha lami. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii ni utekelezaji wa ahadi zake kama ilivyokwisha kusemwa wakati wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika maeneo mengi ya Zanzibar aliyopita kuna hadi sera za chama chake pamoja na mambo mengine mengi. Aliahidi pia kuifungua Zanzibar kwa barabara zenye kiwango kikubwa sana ambazo ni barabara za lami. Aidha, nishukuru sana serikali ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa, serikali ya wilaya, halmashauri, lakini tuwapongeze sana na kuwashukuru Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, nao kwa ustadi wao mkubwa wa kuhakikisha haya yote yanatimia chini ya usimamizi wao kwa kampuni zetu ambazo ni wajenzi wa barabara hizi kote nchini. Na hapa na mimi nichukue nafasi hii pia kuwapongeza ndugu zetu wa Iris ambao nimeelezwa wao ndo wajenzi wa barabara hii. Sasa sijui kama kwa Kiswahili watakuwa wananifahamu, lakini na mimi nichoe tu kidogo Kituruki. Çok teşekkür ederim Iris. Wanajua sijui, lakini najua kidogo. Au niongeze? Haya, asanteni sana. Ndugu wananchi, leo tupo hapa kwa ajili ya sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Muungoni Skuli, Pwani Duta pamoja Pwani Duta Shashamane zenye urefu ulioueleza. Tutambue kuwa uwekaji wa jiwe la msingi wa barabara hii si tukio la kawaida. Ni tukio lenye maana sana kubwa katika nchi yetu kisiasa, kijamii na kiuchumi pia, kwa sababu barabara ni alama ya uongozi unaojali wananchi wake. Kila barabara inayojengwa ni ujumbe kwamba serikali ipo, inaona changamoto za wananchi wake na mara zote inakuwa tayari kuhakikisha kwamba inachukua hatua katika kutatua changamoto hizo. Sote tutakumbuka ukweli kuwa matokeo mazuri ya ukuaji wa uchumi yanategemea mambo mengi ya msingi, ikiwa ni pamoja na miundombinu imara ya barabara ambayo hupelekea kukua kwa sekta nyingi za uchumi ikiwemo biashara, kilimo, utalii na sekta nyinginezo. Ndugu wananchi, barabara hii ambayo tunaiwekewa jiwe la msingi siku ya leo ni ushahidi wa sera za maendeleo zinazolenga kumgusa kila mwananchi. Barabara hii itakapokamilika, wakulima watapata nafasi ya kufikisha mazao yao sokoni kwa urahisi kabisa. Wafanyabiashara watapanua shughuli zao za kibiashara katika eneo lao, lakini nje pia ya maeneo yao. Tunatambua pia wanafunzi wetu watapata fursa ya kwenda na kurudi shuleni bila vizuizi vyovyote na kwa urahisi. Lakini pia wananchi kwa ujumla watapata kuendeleza shughuli zao za kila siku, kwenda na kurudi kwa urahisi na bila wasiwasi wowote. Ndugu wananchi, ujenzi wa barabara ya Muungoni Skuli yenye urefu wa kilomita 2.65 na barabara ya Duta Shashamane Ring Road yenye urefu wa kilomita 2.25 ni moja kati ya juhudi zilizochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuimarisha miundombinu ya barabara kwa ajili ya kurahisisha huduma za kijamii, usafiri na usafirishaji mjini na mijijini na Zanzibar kwa ujumla. Sote tunaelewa katika eneo hili, kama nilivyotangulia kusema, wapo wakulima wa mazao mbalimbali, wapo wafanyabiashara, wapo wanafunzi, lakini wapo wananchi wengine ambao hutumia barabara hizi katika kurahisisha shughuli zao. Ndugu wananchi, ujenzi wa barabara hii pia unaakisi utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 25-30 ambayo inatekeleza kujenga na kufanyia matengenezo barabara mbalimbali ili ziweze kupitika kwa urahisi pamoja na kuondoshea usumbufu wananchi wetu. Kwa kipindi cha awamu ya 8 cha uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 imetekelezwa kwa vitendo na kwa 100% kwa upande wa miundombinu ya barabara. Ni matumaini yetu kwamba kipindi cha pili cha awamu ya 8, na kama ilivyo kwa ahadi za Mheshimiwa Rais anapotoa huzikamilisha kwa 100%. Tuna matumaini makubwa kusini itafunguka, kaskazini itafunguka, mjini nayo itafunguka zaidi, na mwisho wa siku Zanzibar itamea kwa barabara za kiwango cha hali ya juu. Ndugu wananchi, mafanikio makubwa yamepatikana tokea mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 64 ya kuimarisha miundombinu ya barabara Unguja na Pemba. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, kwa mkoa wa Kusini Unguja pekee kilomita 124.2 zimejengwa kwa kiwango cha lami katika kipindi cha awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na jemedari wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kati ya kilomita hizo, wilaya ya Kati ni kilomita 58 na wilaya ya Kusini ni kilomita 62.2. Ndugu wananchi, barabara hii itakapokamilika itapelekea kuinua uchumi wa wananchi wa maeneo ambayo barabara hii imepita, lakini pia kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii kuwa rahisi, ikiwemo zile ambazo nimekwisha kuzitaja. Kwa vile barabara ambazo zimebakia katika mkoa wa Kusini, hasa kwa barabara za ndani na barabara kuu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kujenga barabara hizo ambazo inajenga barabara katika mikoa mingine ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo niwaambie tu, kwa zile barabara ambazo hazijakamilika, kama ilivyo kwa mikoa mingine kote nchini, nazo za mkoa wa Kusini zitakamilika. Hivyo tunawaomba wananchi wanaoishi maeneo ambayo bado changamoto ya barabara ipo wawe na subira na serikali yao, huku wakiamini serikali inaendelea kuweka mipango bora ya kuzijenga barabara hizo kwa kiwango cha lami ili kila mwananchi wa nchi hii afaidike na matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ndugu wananchi, naomba ieleweke pia kwamba maendeleo yoyote yanahitaji kuwepo kwa swala zima la amani, umoja na mshikamano. Hivyo amani na mshikamano wa kitaifa uliopo miongoni mwa Wazanzibari tunapaswa kuhudumisha na kuendeleza ili kufikia maendeleo yanayotarajiwa katika nchi yetu kwa manufaa yetu sisi na vizazi vyetu vijavyo. Katika kusisitiza swala la amani na utulivu, kauli mbiu ya miaka 62 ya matukufu ya Zanzibar kwa mwaka huu ni amani, umoja ndio msingi wa maendeleo yetu. Naomba nirudie kauli mbiu ya mwaka huu, amani na umoja ndio msingi wa maendeleo yetu. Nataka wananchi wote watambue amani na maendeleo ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Popote popote pale pasipo na maendeleo, basi ujue na amani nayo hapo haipo. Kwa hiyo ili tupate maendeleo lazima tuendelee kuitunza amani ya nchi yetu. Sambamba na kauli mbiu hiyo, naomba wananchi wote kuendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kulinda miundombinu ya barabara, lakini pia kutoa taarifa ya uharibifu wa miundombinu ya barabara kwa wakala wetu wa barabara pale patakapotokezea uharibifu wa miundombinu hiyo, pamoja na kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika. Naomba wananchi wote wa Zanzibar kuepuka kujenga karibu ama kando ya hifadhi ya barabara ili kuepuka athari ambazo pia nazo zinaepukika. Katibu mkuu wakati anaeleza hapa alishaeleza kwamba changamoto kubwa pengine ya kuendelea kufikiwa kwa maendeleo ya ujenzi wa barabara ni namna serikali inavyoenda kujadiliana na wananchi wake kwenye kupisha maeneo haya ili miundombinu ipite. Niwaombe sana, kwa sababu sasa hivi kusini inafunguka. Wananchi tuheshimu hizi road reserve ili tuwape nafasi nzuri wenzetu kutanua miundombinu ya barabara hii bila ucheleweshaji wowote. Kwa kumalizia, napenda nichukue fursa hii kwa kuwapongeza wananchi wote kwa kuhudhuria kwa wingi katika shughuli hii, na nimuombe basi Mwenyezi Mungu azidumishe nafsi zao kwenye upendo na utulivu pamoja na kuipenda nchi yenu. Kabla sijaondoka, naomba nitoe salamu za vijana, na nafanya hivi kwa sababu dhamana yangu ni vijana, ajira na uwezeshaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenichomekea hapa. Kipindi nikiwa na hudumu waziri wa uchumi wa bluu na uvuvi, katika mikoa ambayo nilipa kipaumbele sana kwa upande wa vijana, hasa katika sekta ya uvuvi, ilikuwa ni Kusini. Nilikuwa nakuja mara kwa mara. Ziko ahadi ambazo tulizitekeleza kwa kipindi kile kwa sababu tuliziahidi, lakini ziko ahadi pia hatukupata nafasi ya kuzikamilisha. Niwaombe vijana wote wa mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa ameweka Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji ili changamoto sasa za vijana zimalizike ndani ya nyumba yao. Mimi ndo waziri wenu na nataka niwahakikishie wale ambao ahadi zao sikuzikamilisha nikiwa waziri wa uchumi wa bluu na uvuvi, nimepania kuzikamilisha sasa nikiwa waziri wa vijana, ajira na uwezeshaji. Kwa hiyo wenye deni na mimi kwenye boti sitaki kukumbushwa, najua na mipango thabiti ya kukamilishieni ipo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona niliseme hili kwa sababu natambua mkoa wa Kusini jiografia yake, lakini natambua hamu ya vijana wa mkoa wa Kusini katika kufanya kazi za maendeleo, na kuhakikishia Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea kuwasaidia na kuwashika mkono ili waendelee kuwa na kipato cha halali kitakachowasaidia wao na familia zao, lakini na kulisaidia taifa letu kwa ujumla.
Baada ya kusema hayo machache, namalizia kukamilisha hotuba yangu kwa kutamka kwamba barabara hii ambayo tunawekewa jiwe la msingi ya Muungoni Skuli Pwani Duta kilomita 2.56, Pwani Duta Shashamane Ring Road yenye urefu wa kilomita 2.25 imewekewa jiwe la msingi rasmi leo. Asanteni sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante. Asante sana, asante sana DJ. Mheshimiwa Waziri oye! Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi safi. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yako iliyojaa matumaini kwa vijana, lakini kwa wananchi wote waliopo hapa na wale ambao hawajajumuika nasi, lakini inawahusu barabara hii, sababu barabara hii ni yetu sote. Miaka 62 ya Mapinduzi, amani, umoja ndio msingi wa maendeleo yetu. Miaka 62 ya Mapinduzi, amani, umoja ndio msingi wa maendeleo yetu. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa tupo ukingoni, naomba nimwalike al-ustadh hapa kuja kutusomea dua na baadaye tutahitimisha kwa upande wa kupiga picha. Karibu sana mwalimu.
Naam, biniyati shifai wa dafun balai wa tawsil ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Haya, na mimi ninaombi kidogo, nahisi kwa wilaya yetu hatutakutana tena kusimama kama hivi siku kama.